Inawezekana kuna shida kubwa ambayo ipo kati ya Zuchu na WCB, kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye page ya Instagram ya Zuchu pale kwenye bio yake ameondoa ile utambulisho wa signed under WCB. Hii sio mara ya kwanza, kuna siku pia alishawahi kufanya kipindi kile amelalamika kwamba Wasafi wanamfanyia ndivyo sivyo. Ugomvi wake na Wasafi Media ulisababisha akafanya tukio kama hilo pia. Lakini imekuwa kwa mara nyingine tena baada ya kurudisha ameondoa ile signed under WCB kwenye bio yake. Kumbuka ni hivi karibuni tu, kwa maana ya usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, ameonekana kwenye shughuli ya Juma Jux akiwa mwenyewe, tofauti na ilivyozoeleka kwenda na mpenzi wake Diamond Platnumz wakiongozana na mambo kama hayo. Lakini kwa wiki hii ikawa tofauti pia, kitu ambacho kimezua maneno mengi sana mtandaoni, watu wakijiuliza like what's really going on kati yake na Diamond Platnumz. So nafikiri kuna tatizo kubwa na ndio maana pengine ameamua kufuta mpaka ile signed under WCB kwenye bio yake. Wapo watu wame raise issues huko mtandaoni kwamba mahusiano yake na Diamond ni kama yamemrudisha nyuma kimuziki. Nilikuwa nakutana pia na hizo comments za watu huko mtandaoni. Lakini pia wengine ndio hivyo wanamsema amekuwa king'ang'anizi aking'ang'ania Diamond. Mambo ni mengi sana and I don't know anawezaje kuyahandle haya yote. Kawaida tu kama binadamu najua ni ngumu sana kuweza ku maintain pressure na masimango ya mitandaoni na vitu kama hivyo. Lakini maybe kuna tatizo lingine kubwa kati yake na Wasafi Lebo, ukiachilia mahusiano yake na Diamond Platnumz. That's why ameamua kuiondoa ile signed under WCB. Tutakuja kufahamu, lakini hakuna linalofahamika kwa maana ya tetesi zozote zile so far. Maybe kama kuna lingine jipya litatokea baada ya hapa, nafikiri litatupatia picha ya kile ambacho Zuchu amekifanya kwa maana ya reason ya kuondoa signed under WCB. Kwa sasa ukienda kwenye bio yake utakuta iko nyeupe tu, ameweka vitu vingine, lakini WCB imeondolewa. Tafsiri ya kuondolewa ni kwamba hataki atambulike kama msanii wa WCB kwa sasa, kwa watu ambao wanamfuatilia ama kuona peji zake za mitandao ya kijamii. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.